Kaka, unisamehe sana. Yaani haikuwa makusudio yangu kabisa. Kweli najikuta nimetumia muda mrefu sana. Pita pita zetu tu hizi nimejikuta nimemaliza muda wote huko, kwa hiyo nisamehe jamani.
Lakini katika kijiji chetu kuna matukio ya kiuhalifu. Inawezekana ukafanyiwa jambo huko ukaingia katika matatizo makubwa.
Nilikuwa sifahamu hiyo, kwa nachomba mnisamehe tu jamani wote. Sidhani kama nitarudia tena jambo hili.
Kwanza ulikuwa wapi mpaka saa hizi?
Shemeji, nilikuwa kwa rafiki yangu tu.
Rafiki huyo wa kike wa kiume?
Blaza wana. Ni wa kike.
Kama shemeji mlete tumuone.
Umeanza tena.
Mlete.
Hamna. Sio shemeji yako, ni rafiki yangu tu. Tumefahamiana muda mrefu, kwa kataka tuzungumze sana kwa kweli.
Kweli? Twende ndani basi. Twende ndani, muda ushakwenda. Ila angalia sana bwana, urudi wako jioni sana. Matukio ajabu ajabu mengi sana shashamili hapa katika kijiji chetu.
Usijali kaka.
Uwe makini bwana. Na kama umempata shemeji mlete.
Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Hamna, kusema kweli nimejikuta tusiwezi kukaa mbali na wewe.
Naona kama ungekuja baadaye.
Vipi? Kuna shida?
Na mgeni
Kwa mgeni wa kiume wa kike?
wa kiume ambaye anayenihudumia na anayenilipia kodi. He, Kanjibay, kumbe unalipwa eh?
Lilian, unajua utani wako huo. Siku moja utakuja kuona na pesha. Wewe unacheka mwenyewe unaona mazuri sio uliyofanya. Vipi, mbona sauti imepoa sana? Kulikoni?
Sisikii vizuri.
Au ndo mafua?
Eh, nakufua.
Pole, Mungu atakusaidia.
Haya, vipi umekula?
Yaani nina njaa sio ya kawaida. Ninasikia tumbo kabisa linacheza cheza.
Basi sawa, ngoja kanunue maandazi hapa nikupikie wewe.
Mimi naona hapa unipe tu hiyo hela nikanunue mimi maandazi. Maana hiyo njaa ninayosikia sio ya kawaida. Ili nikirudi nikute chai ishaikuwa tayari.
Haya, hiyo hela kanunue maandazi 6, chenji urudi nayo, maana nadaiwa pale kwa maji.
Ah, sijali. Hamna shida. Fanya haraka haraka tena mimi sichelewi huko.
Sawa.
Oh, vipi hapo?
Fresh ndugu yangu.
Mbona asubuhi kitaa hiki vipi?
Hamna shida, mimi nilikuwa naelekea sokoni tu hapa.
Ah, shida ipo nao, si hatuna fegi mpaka saizi eti la fegi tukapate fegi wanao.
Unamaanisha nini sasa?
Angalia hela mwanangu, angalia hela hiyo.
Sasa niangalie wapi, nimeshakwambia sina hela.
Bwana usete dharau bwana, angalia pesa sasa nataka fegi bwana, si hatuelewi.
Unanionea tu ndugu yangu, mimi hela sina.
Utafuta masiala, toa fegi. Sio unataka kuleta dharau sio? Unataka kuleta dharau sio? Chekecha hela. Angalia nyingine mfukoni humo.
Sina kitu ndugu yangu.
Potea. Chapotea, potea.
Mke wangu, mimi nakuaga nakwenda kazini. Akirudi huyo Kanjibai umwambie jioni na maongezi naye. Tabia yake ya kurudi jioni sana sikuipenda.
Ah, sawa mamangu, nimekuelewa. Kurudi nitamwambia.
Au sawa?
Ah, swali njema.
Salama.
Ah.
Sehemu yenyewe ndio hii.
Mbona siwaoni?
Ah, walielekea huko.
Aha, nishawajua sehemu walipo. Twende huko. Ehe, nyie wapumbavu. Mnajielewa nyie? Nauliza nyie mnajielewa? Yaani mmezaliwa juzi tu hapa, ishakuwa kero hapa mtaani. Kila mtu mnampola nyie. Situmbulia mimacho, nauliza nyie. Sasa sikizeni niwaambie, lete pesa. Toa pesa. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mnaniangalia, niangalieni usoni kama naongea. Mnisikilize kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho kumpola huyu mkaka. Mnanielewa? Watazame vile.
Unajua mpenzi wangu, nashindwa kuelewa kabisa. Yaani umewezaje kufanya kitu kama kile? Umekuwa na ujasiri gani kufika mbele ya wauni kama wale? Unafoka, alafu muuni anatulia kabisa, yani anakubali sheria. Hali ya kuwa wale wauni mimi pale ndo wametoka kunivamia na wamenipola ile hela. Umefika pale yani wamekuwa wadogo kabisa, yani wameshindwa hata kujieleza au yani kuonyesha ule ukali wao. Nini kinaendelea?
Hamna, wewe ni marafiki zangu.
Hainiingii akilini. Kuna kitu unanificha. Muuni ninayemjua mimi. Hapana. Alafu isitoshe wewe ni mtoto wa kike. Unafika pale unaongea ni kwa kujiamini kabisa, yani umejiamini. Mpaka muuni ana yani sio swala la kawaida. Kuna kitu unanificha.
Hamna bwana, mimi sikufichi chochote. Kutokana na wale mimi wananijua. Kwa hiyo nilivyoenda pale ndio hivyo wakaniogopa tu.
Yaani kinachonishangaza, umefika pale umekuwa mkali. Umekuwa mkali na wale wamepoa. Naamini kwamba ungekuwa na urafiki nao, mungeongea yale maneno ya kirafiki. Unajua kuna maneno yale ya kirafiki. Ah bwana hivi na hivi na hivi. Lakini umekuwa mkali na wao wameamua kupoa, yani wamejikunja. Nikahisi kabisa kwamba hapa kuna kitu kinaendelea hapa. Mtoto wa kike kama wewe huwezi kujiamini vile mbele ya wauni. Mimi wauni nawajua vizuri. Wamenitolea panga mimi pale. Mpaka nakwambia usiende huko ni hatari. Ah.
Sio hivyo bwana, si unajua mbona ananijua. Siku akiniona sister naomba hela sigara na wapa. Kwa hiyo hata usiogope, sawa?
Sina maana kwamba naogopa. Na kuogopa mimi ni wajibu. Nitakutana nao wakati mwingine watanifanyia upumbavu, watasema wewe si ulikuja na yule dada ulifanya wewe ndo kila kitu. Watakuja kunizuru sasa mimi.
Hamna bwana, kufanya kitu chochote. Nimeshawaambia bwana. Utakuogopa.
Sawa.
Haya.
Umeniaminisha tabia niamini, nitafanyaje?
Usiogope.
Lakini bwana, wauni hawana wema. Kuwa makini nao. Unajua nini?
Hawana shida wale bwana.
Sitamani kukupoteza. Yaani ungejua jinsi gani ninavyokupenda.
Hawasumbui wale.
Hawasumbui, ndio maana nimekuambia wauni hawana wema. Siku moja tu watakuja kuchenji wale, watakuja kulianzisha vagi hapa mtaani kwako, wewe mwenyewe hutoamini.
Hawa. Hata hawawezi. Ni sister wao bwana. Si unajua?
Lakini hilo nalo zuri. Shemeji. Habari za asubuhi. Shemeji, nakusalimia.
Ulikuwa wapi?
Nimekusalimia shemeji.
Nakuuliza ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Jana hapo umeondoka, umerudi jioni. Leo tena asubuhi umeondoka bila kuaga, unarudi sasa hivi, shemeji za asubuhi. Hivyo Kanjibai una nini wewe? Eh? Eti una nini wewe mwanaume? Nifanye nini mpaka unielewe? Nifanye nini mpaka unielewe mimi wewe? Eh? Yaani leo unatoka hapo unasubutu tu kutoka hapa asubuhi kumdamkia wewe malaya wako, si ndio eh? Wewe malaya wako anakupa nini haswa? Eh? Anakupa nini haswa wewe? Sasa nakwambiaje, huyo malaya wako hata kunieleza kama kuna mbivu na mbichi. Si anajitia yeye Concord eh? Anajitia Concord eh? Sasa mguu wako, mguu wangu. Na hapa nisubiri nikabadilishe nguo. Kisura, Lilian.
He? Kumbe mnafahamiana?
Wewe shoga yangu.
Yaani shoga yangu bwana nilivyokuona. Maana kuna mshamba malaya mmoja tu anatembea na bwana wangu. Yaani tuna tukamnyooshe.
Ehe, hapo nilikuwa napataka udugu wangu. Si unajua mimi napenda ugomvi eh? Yaani haya ndo mambo yangu. Yaani hapo shoga yangu, hebu niambie. Katembea na mume wako au unaomba omba?
Shoga yangu, si bwana angetembea na mume wangu. Katembea na Kanjibai.
Kanjibai. Kanjibai si huyu.
Kwani mnafahamiana?
Alikuwepo hapa nyumbani kaondoka muda sio mrefu. Huyu ni yule mwanaume wangu niliyekwambiaga nimepata handsome boy.
Lilian, mbona kama sikuelewi hivi?
Ndo mwanaume wangu.
Kwa hiyo Lilian anataka kuniambia wewe ndo malaya unatembea na bwana wangu.
Aswa ndo usingizi wangu.